Aliyul azim wa balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin finnar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunaendelea na darasa yetu. Jana tulisoma neno kwa neno kisa cha Antakia, kisa cha watu wa kitongoji, lakini tulipita neno kwa neno na kuna baadhi ya watu wengi wameandika message zimefika 13. Wamesema bwana, mimi sijaelewa, mwingine mimi sijaelewa, na lengo langu ilikuwa turudie tena kwa upitaji ule wa jana. Kuna maneno yalianza mwanzo yakatuchukulia muda. Sasa na hii Qur'ani wacha turudie hicho hicho kisa tu, tufungue baadhi ya maneno mawili matatu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tusemeni amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'aha al-mursalun idh arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Mwenyezi Mungu anasema wapigie mfano hao watu wanaokuzunguka wewe, wapigie mfano, wadrib lahum mathala, wapigie mfano ashabal qarya, watu wa kitongoji, idh jaaha almursalun, pale walipokijia kitongoji hicho mitume. Ay wadrib mathalan fil ghuluwi wal inadi wal kufri ya Muhammad liqaumika alladhina kadhabuka bi ahli qaryatin Antakiya hina arsala Allahu ilayhim thalathata rusulin min ashabi Isa alayhi salam alhawariyina fakadhabuhum kama kadhabaka qaumuka inada wa asarra alfariqani ala takdhib. Sawa, yani wapigie mfano hawa katika kuchupa mipaka, katika ghuluwu na katika ubishi. Wapigie mfano wa ukafiri, ewe Muhammadi, kupiga mfano kuwapigia watu wako waliokukadhibisha wewe, Wape mfano wa watu wa kitongoji cha Antakia ambacho sasa kinaitwaje? Antokio. Antakia sasa inaitwa Antokio, iko mashariki ya kati huko. Kijiji kile kile cha Antokio wakati huo wa Nabii Allahi Isa alayhi salam, walikuwa wana ghuluwu ya hali ya juu. Ghuluwu ni kukipandisha kitu daraja mpaka ikatoka daraja yake. Mfano mtu ukamsifu ukamwekea daraja mpaka akawa kama Mungu, ile inaitwa nini? Ghuluwu. Inadi ni ubishi, upasito, sawa, na ukafiri. Vitu vitatu hivi watu wako ewe Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallama wanakufanyia, basi wapigie mfano wa jamii iliyokuwa na mambo hayo hayo, walikuwa na ghuluwi na inadi na kufri, sawa eh? Wakati wa Nabii Allahi Isa alayhi salam, Isa akawatumia watu wale mitume, sawa eh? Mpo wapigie mfano idh arsalna ilaihim ithnaini, pale tulipowapelekea wajumbe wawili, fakadhabuhuma, baada ya kuwahadithia na kuwaambia ujumbe waliotumwa, fakadhabuhuma, wakawakadhibisha. Faazzazna, tukawatia nguvu wale mitume wawili, bithalithin, kwa mtume watatu. Yani kwanza alipelekewa mtu anaitwa Yohana na mwingine anaitwa Bolis. Nani? Bolis, sawa eh? Na huyo watatu alikuwa anajulikana kwa jina la Shamun. Nani? Shamun, katika rai za wafasiri wengi. Wengine anasema hapana, mwanzo alikuwa Yohana na Shamuuni, huyo watatu ndo alikuwa Bulis. Ala majaa, tumeelewa na? Ima mwanzo ni Yohana na Bulis kisha akapelekwa Shamuuni, au alikuwa Yohana na Shamuuni kisha akaletwa Bulis. Lakini kwanza walipelekwa mitume wawili, walitumilizwa na nani? Hawa na Isa alayhi salam. Hawa walikuwa wajumbe wa Nabii Allahi Isa, wakawapeleka kama vile alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiwatuma baadhi ya sahaba zake kwenda sehemu mbalimbali, wewe nenda kule, wewe nenda huku, wewe nenda kule. Alimpeleka Muadhi bin Jabal wapi? Yaman. Muadhi bin Jabal alimpeleka Yaman, wewe nenda kapeleke dini kule, kawalinganie watu. Kabla ya kuondoka akamwambia, mimi nakupeleka Yemen ukafanye kazi yangu, kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaenda kufanya kazi kwa kuhukumu kwa nini? Akasema bikitabillah, nitawaongoza kwa kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia ukikosa hicho unachotaka kuongozea huko, ikawa hakimu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unataka kukata hukumu sasa, lakini hukumu hiyo haimo katika kitabu cha Mungu, utatumia nini? Akamwambia nitatumia mwenendo wako wewe, sunna yako. Akaambia sawa. Je, ukikosa kitabu umekosa katika Qur'ani na katika mwenendo wangu pia umekosa, utafanyaje?
Akasema ajitahidu rai, aje nitajitahidi kwa rai yangu, wala awi, wala sitovuruga. Nitatumia kitabu cha Mungu, nikipekua nikakosa nitatumia sunna zako, nikitumia nikakosa basi nitajitahidi mimi kama mimi. Sasa ajitahidu rai. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampiga kifuani Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, akamwambia alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulihi, sawa, bima yuhibbu Allahu wa yarda. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuwafikisha mtume wa mtume wake kufanya yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu na anayaridhia. Mambo mangapi? Kuna nini? Kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, alafu sunna, alafu jitihada. Aljuhdu, babul ijtihad, kujitahidi kupo, japokuwa sio kwa kila mtu, lakini kujitahidi kupo. Kujitahidi katika masala ya juu sio kwa kila mtu, lakini pia tunaweza tukajitahidi sisi kwa masisi. Kunafika pahala linatokea jambo, Qur'ani haikuongozi moja kwa moja. Inatokea pahala sunna kwa maana ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazikuongozi moja kwa moja, inabidi pale usimame wewe kama wewe kuangalia maslahi. Mnanielewa? Kwa mfano, tunasafiri mimi na wewe, umefika wakati wa swala, tunataka kuswali, lakini tukajingikiwa na kibla, unajua kujingikiwa, ikawa hatujui kibla wapi, na vipimo vya kisasa vya kutuonyesha kibla hatuna, tuko mimi na wewe, lakini tunajua wakati wa swala ushafika. Tunatofautiana mimi na wewe. Wewe unasema kibla huku, mimi nasema kibla huku. Sheria inasemaje? Kila mmoja ajitahidi, afanyaje? Ajitahidi kwa vipimo vyake, kwa rai na muono wake. Mmenielewa vizuri eh? Kisha ikiwa hamjapatana, sheria inakwambia kila mmoja aswali katika kibla chake. Huo ndio Uislamu. Mimi nakwambia kibla huku, wewe unasema huku. Mimi kwa sababu kivuli sijui nini bana, mimi nakwambia kwa sababu ya upepo huku. Mnavutana, msipigane, msikatane majina, msianze kuitana majina ya ovyo. Uislamu uko pamoja na nyie.
Hata kama ni shekhe.
Tumeelewana hiyo? Hata kama mmoja shekhe, kila mmoja aelekee kibla chake, afate yakini yake, na kila mmoja swala yake itafanyaje? Itaswihi. Labda pale itakapokuja kumdhihirikia baadaye kama kule nilipoelekea kulikuwa siko, lakini kama haijamdhihirikia ikawa ndio kile kile, ndio kile kile. Fa inama tuwallu fathamma wajhullah, popote mtakapoelekea huko huko ndo kuna uelekeo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msalini Mtume Muhammad, msigombane. Masala ndio hivyo hivyo katika kila kitu, masala ndio hivyo hivyo katika, kama inafika pahala mnatofautiana mafuhumu hata ya nusus Qur'ani na Sunna, mnavutana, mimi naona hivi, wewe unaona hivi, wewe shika uonavyo na yule ashike uonavyo. Si mnanielewa eh? Kama hivi mambo ya mwezi mnavutana bure. Mimi mwezi, mimi mwezi, msianze kuitana huyo wewe, mimi naona mwezi ndio hivi.
Wala msianze kuitana mwezi wa BAKWATA, mwezi wa Saudia, mwezi wa Mungu tu. Lakini Uislamu umekuachieni jambo hilo.
Kulli wijhatun
Tumeelewana?
طيب.
Sawa? Uislamu na wasisome wala si watishi, ndivyo ilivyo. Nyie mnagombana, mnapigana, mnakatana kwa sababu ya mas'alatun ijtihadiyya au mas'alatun khilafiyya. Mas'ala yako namna hizi, kuna mas'alatun
Ijtihadi.
khilafiyya na kuna mas'alatun tawqifiyya. Kuna mas'ala watu wanatofautiana na kuna mas'ala hamwezekani, haipatikani njia ya kutofautiana, naswi au msemo uko waziwazi. Kwa mfano, swala ziko ngapi? Swala ziko ngapi? Swala ziko ngapi? Hapa juzi juzi tu ndio yamekuja madhehebu fulani nakwambia swala mbili tu, asubuhi na jioni. Lakini swala ziko ngapi? Tano. Khamsu salawat. Akitokea mtu akasema swala mbili au tano au tisa, huyo hatumtaki. Hauwezi ukakuona watu wanagombana kuhusiana na swala ziko ngapi. Sawa sawa. Lakini haya masala mengine mengine yote yako mengi sana, yale ambayo nafsi ipo, kila mmoja tofauti yake anaiona, atumie. Tutakwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almuhimu tuchunge umoja wetu. Almuhimu tuchunge umoja, kwa sababu umoja ni lazima. Umoja ni Waislamu kuwa kitu kimoja ni lazima. Tukivunja umoja tunapata madhambi. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na umoja anasema hivi: man atakum wa amrukum jamia yuridu an yufarriqakum faqtuluhu,
Allahu akbar.
atakayekujieni ilhali jambo lenu nyinyi mmekutana pamoja na akataka kuwaweka makundi makundi, mafungu mafungu, kuwafarikisha, faqtuluhu, mpigeni vita. Mpigeni vita huyo. Huyo ni mtu mbaya. Lakini maal asafi shadid, Waislamu tumeacha lile la lazima, tunaangalia yale mengine ambayo sio ya lazima. Sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwatuma sahaba zake, kuna kipindi akawaambia, asiswali mmoja wenu yoyote katika nyinyi isipokuwa aswali fi Bani Quraidha. Swala gani? Ya alasiri. La yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraidha. Na watuma mwende Banu Quraidha huko, na ilikuwa baada ya swala ya adhuhuri. Asiswali kamwe yoyote mmoja miongoni mwenu isipokuwa ahakikishe anaswali katika mji wa Banu Quraidha. Maswahaba wakaanza safari, wakawa wanaelekea huko, lakini hatua zilikuwa kilomita ni nyingi. Swala ya alasiri ikawakuta njiani, swala ya alasiri ikawakuta njiani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwataka wakaswali wapi? Banu. Lakini palikuwa parefu. Pamoja na kujitahidi kwao kuharakisha alasiri wakute kule, muda ukawakataa. Swala wakati wa alasiri kawakuta njiani. Mnanielewa au somo mkali leo?
Tunakuelewa, tunakuelewa.
Yakatokea makundi mangapi? Makundi mangapi? Wengine wakasema hapana, tuswali hapa.
Muda umefika.
Kwa nini? Wakati wake ushafika na ni haifai kuitoa swala nje ya wakati wake.
Tukilazimisha kwenda kuswali kule, tutakuwa wakati wa swala ushapita, tutaingia wakati wa magharibi, tuswali hapa. Kuitoa swala nje ya wakati wake haifai. Maswahaba wengine wakasema hapana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kwa masafa ya pale tulipotoka na mpaka katika mji wa Bani Quraidha lazima alasiri itatukuta njiani, lakini ikasema lazima tukaswali kule, haifai kuvunja amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makundi mangapi? Kundi moja limeshika hoja haifai kuitoa swala nje ya wakati wake. Kundi la pili limeshika hoja ma kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara, haiwezekani kumkhalifu mtume, kwani yeye sallallahu alaihi wasallam hakujua masafa yaliyokuwepo hapa kwamba alasiri itatukuta njiani. Msimtoe akili mtume, sisi tutakwenda kuswali kule, nyinyi mmeona swalini hapa. Hadith sahihi muttafaqun alayh. Wakaswali kundi moja pale kwa kuchunga wakati, na kundi lingine likaenda kuswali kule nje ya wakati. Limefanyika hilo wakati wa uhai wa Mtume Muhammad. Wakakaa huko, baada ya kumaliza muradi wao na kilichowapeleka, wakarudi Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya yote wakamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam mushkeli huu. Maswahaba hawakuwa kama sisi,
طيب.
lilikuwa likiwakereketa lile, na wakataka usahihi wake mbele ya mtu mwenye kusahihisha aliyotumwa na kuridhiwa na kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mmenielewa eh? Bwana Mtume wa Mungu sallallahu ta'ala alaika wasallama, sisi ulivyotutuma kilitokea hiki, huyu na huyu na huyu na huyu, unaona hawa waliswali pale pale njiani, mimi na yule na yule na yule na yule tuliswali Banu Quraidha, tuamulie tu. Anaulizwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabu lake lilikuwa fupi tu, kila mmoja katika nyie kapatia, kila mmoja kapatia. Basi ndo limeisha hilo, ndio limeisha hilo.
Hakuna kuhoji tena.
Hakuna kuitana majina ya kubaguana na kubwegezana kama sasa hivi tunavyoitana, sawa? Hawa wanawaita wenzao makhurafi, wale wanawaita watu wa BAKWATA, na majina yamekuwa mengi sana sasa hivi. Uislamu wetu ni mmoja tu, lakini uzuri wa Uislamu ni dini samha, dini samehevu, dini nyepesi. Tuisome dini yetu eh? Usigombane na mwenzio katika masala ya maono. Muhimu kile unachokizungumza uwe na hoja nacho. Hapo ndo kwenye ziki hapo. Kwenye ziki hapo, sisemi dhiki, nasema ziki, maanake ziki nene, yani takbiri ya mziki. Hapo kwenye hoja hapo, watu hoja hatuna. Hoja yetu kubwa, tunampenda nani, tunamchukia nani. Yule tunayempenda tutashika msimamo wake, tunayemchukia tutakataa msimamo wake. Tumeelewana? Mmeniona vizuri hapo? Kuna huyu ataniambia nini mimi, huyu ataniambia nini, huyu hapa ataniambia chochote. Ukichunguza yule ampendi, huyu anampenda. Imekuwa sasa na hicho kisa alichonihadithia mimi na kutuhadithia wengi katika wanafunzi Sheikh Muhammad Ayubu. Kulikuwa na mtu mmoja ilikuwa kila akikaa na waudhi wenziwe, neno lake tende tamu.
Tende.
Akikaa kidogo, bwana Wacha mchezo, tende. Ukiila tende una tende tamu. Basi kawakera. Mtu mmoja akamwambia, wewe unajua tende bwana? Akamwambia mimi? Wewe usifanye mchezo, tende tamu kweli kweli. Umeiona wapi? Akamwambia sikaila kakaangu huko Maskati. Kumbe ile tende kala kakake, na akamwambia tende tamu kweli. Basi yeye anatuudhi hapa mjini, wewe usifanye mchezo, tende umeonja. Sasa hapo ndo kwenye kazi hapo. Tumeelewana eh? Hoja. Masala kwamba simpendi Walidi na mpenda Walidi hayajakuwa hoja. Tumeelewana eh? Lakini masala ya kwamba namfuata nani kwa sababu namkiri kwa uwezo wake yeye ni zaidi kuliko mimi, hilo lipo. Hilo ufike pahala unajijua kwamba huyu madariki yake na kapasiti yake, level yake katika masala haya yuko juu ya mimi, nitamfuata kwa kuheshimu uwezo wake. Hilo lipo. Sijui naeleweka? Na saumu kidogo leo. Masala ya kwamba namfuata fulani kwa sababu yuko level ya juu kunishinda mimi, hilo lipo. Lakini masala namfuata kwa sababu nampenda hata kama hajui kitu, hilo halipo. Mswalie Mtume Muhammad. Alafu sasa hivi kuna hiyo sana hiyo ya kushindanisha fulani na fulani nani zaidi. Bwana, hivi fulani na fulani nani zaidi? Ili upate kujua nani zaidi, itakulazimu wewe juu yao, ndio utajua nani zaidi. Lakini ukiwa chini yao hujui.
Sallu ala nabi.
Sijui mnanielewa vizuri.
Sana.
Kipimo cha ukweli juu ya hilo sio wewe, sio watu wengi kipimo, kila mmoja kipimo ni yeye. Wewe huwezi kuwa kipimo, mimi siwezi kupima. Tizama haya tunaoyapenda na tusiyoyapenda, utajikuta kabisa kipimo ni wewe. Mathalani, mimi napenda kutoa mfano huu. Ukiwa unaendesha gari taratibu, akaja mtu akakupita shwa, sasa ndo nini? Unataka sifa bwana? Uendeshaji gani huo? Umeelewa? Au wewe unakwenda mbio, mwenzio anakwenda taratibu. Huyu mbona mpumbavu aendi huyu? Ndio uendeshaji gani huo? Hapo kipimo nani? Kipimo wewe. Haijawa hivyo. Sijui inaeleweka Kiswahili hichi? Leo nina saumu saumu kidogo. Mimi wewe hatujawa kipimo. Yule anaokwenda mbio basi akikutana na anakwenda taratibu, sasa huyu ajui gari huyu, ndio mwendo gani huu? Na anakwenda taratibu akimkuta mtu kamkata kama umeme, ndio uendeshaji gani? Jamaa ajui gari huyu. Kila mmoja kipimo yeye hapo. Hapana. Ipo haki ambayo ndiyo nini? Kipimo. Sisi Waislamu tunapata tabu juu ya upimaji. Fulani hivi, fulani na fulani. Kipimo sio wewe katika hilo. Ili kipimo lazima apatikane mwenye kuwazidi hao wawili, au aliyokuwa sawa sawa nao au wawili, au aliokuwa sawa sawa na mmoja kati ya hao wawili. Huyu anaweza kutupimia kwamba huyu na huyu, huyu ni zaidi. Lakini mimi na wewe watu wa maskani, narudia tena hapo, inaudhi hiyo. Sisi watu wa maskani tuna taabu sisi. Na kisa changu napenda kukirudia rudia. Sisi watu wa maskani na watu wa masaluni sisi. Nitarudi kwenye tafsiri, msio na wasiwasi, sisahau nimeishia wapi, nitarudi huko. Siku moja Imamu Abu Hanifa, Imam rahimahullah, Imamul A'zam, aliwahi kwenda hija. Alipomaliza kufanya hija au umra ilikuwa au kitu kama hiyo. Lakini kama inavyojulikana hija na umra, moja katika nguzo zake ni kufanyaje? Kunyoa. Alipomaliza sa'i yake akaenda kunyoa nywele. Alipofika kwa kinyozi, kabla hajakaa chini, kinyozi akamwambia piga bismillah wewe. Anamwambia Imamu Abu Hanifa, amjui kama yule Imamul A'zam.
Piga bismillah. Imamu akasema bismillahir rahmanir rahim. Unajua watu wakubwa wale hawana tabu. Elekea kibla. Akamwelekeza kibla. Imamu akaelekea kibla. Simama sawa sawa hivi, usiegemee. Imamu yani kila anachoambiwa akafanya yote, kisha akamnyoa. Tumeelewa eh? Baada ya kumnyoa imamu, kabla hajalipa pesa akamwambia, bwana nakushukuru, asante. Bei gani? Kiasi kadhaa. Akaambia, kabla sijakulipa naomba nikuulize kitu. Nilivyoingia hapa umeniambia nipige bismillahir rahmanir rahim. Nilivyokaa ukaniambia elekea kibla. Nimekaa mwenyewe kwa pozi ukaniambia niweke mikono hivi niegemee sawa sawa. Hivi haya yote dalili yake nini na hoja yake? Akaambia, bwana mimi sijui, wewe nipe pesa zangu tu, wewe nipe pesa.
Lete mzigo kwanza.
Lete mzigo kwanza, hiyo mambo mimi sijui. Mimi na habari ya kujua dalili hapa. Mimi nawaona watu wengi hapa wanakuja anafanya hivyo na mimi nimekufanya hivyo. Nini bwana, kwanza kuulizana ulizana. Anaita njoni jamaa. Imamu Abu Hanifa akaondoka kwa hasira kubwa. Alivyokwenda katika khema alikuwa na wanafunzi wake, akamwambia, someni nyinyi. Elimu tumewachia vinyozi huko saluni. Niwaulize, saluni zetu zina elimu hazina? Yaani ukitaka ilmu nenda saluni. Ukikaa saluni tu masala yanaanza. Tena masala makubwa makubwa ya hedhi, nifasi, Ramadhani, au katika vikazi vyetu vya alkasusi na kahawa. Basi sasa hivi elimu kubwa ukiitaka nenda katika vijiwe vya madalali. Ndio nyie nini hapo mmeruka. Ukiitaka ilmu kubwa ya dini nenda katika vijiwe vya madalali wa magari, wa majumba, wa vyumba, wa mashamba. Kwa sababu wale wanakaa wale muda wanasema wale, basi wakianzisha kufungua darasa pale. Leo nimepita pale nimekuta mjadala juu ya mgonjwa hukumu yake nini katika saumu. Pahala kuniona afadhali umekuja, nikamwambia sio hapa. Mimi ukitaka mambo haya njoo madrasa. Nyie endeleeni tu. Hapana bwana umekuja, mimi si maamuma. Kwa sababu wananijua jua hivi wanaona haya. Lakini ingekuwa nimetokea Mbwinde huko na nimekaa na suruali langu pale, wangepwaga kweli kweli masala yale. Haiwezekani. Tusomeni. Narudi kule. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anampiga kifuani nani? Muadh bin Jabal, baada ya kumuuliza na kupeleka Yemen, uende ukasimamie dini na ukawafundishe watu dini, kama khalifa wangu, kama mtume wangu, ukienda huko utafanya kazi kwa kitu gani? Anataka kutizama uwezo wake. Akasema nikifika huko nitahukumu kupitia kitabu cha Mungu. Akaambia tabani, umepatia. Je, ukikosa hukumu yako na judgment yako kutoka katika Qur'ani? Akaambia fabisunnatika, nitahukumu kwa sunna zako. Je, ukikosa we Muadhi? Akasema ajitahidu rai, hapo tena nitasimama mimi kama mimi kwa kuangalia rai yangu inasemaje. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampiga kifuani akamwambia alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulihi bima yuhibbuhu Allah wa yardah. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuwafikisha mtume wa mtume wake, mtume wa kwa kile ambacho Mungu anakipenda na anakiridhia. Akamwambia nenda mwanangu, nenda kafanye kazi. Muadhi bin Jabal akaenda kufanya kazi Yemen. Na hapa katika wadrib lahum mathalan ashabal qarya idh jaaha almursalun, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapigie mfano watu wako, hawa jamaa zako wanaokupinga pinga, wape mfano wa wale mitume wawili ambao tuliwapeleka katika kitongoji cha Antakia. Tuliwapeleka kwanza wawili, fakadhabuhuma, wakawakadhibisha na kuwapinga. Faazzazna bithalithin, tukawaongezea nguvu na watatu. Wakawa ngapi? Watatu. Biadadil witri. Nani na nani na nani? Yohana, Bulis na Shamun. Tumeelewa naye? Faqalu, wakasema wale, Inna ilaikum mursalun, ay inna mursaluna ilaikum. Umeona jina la huyu linabadilika, mala mursaluna mala mursalina. Huyo sawa sawa, eh? Inna ilaikum mursalun, hakika sisi tumetumwa kwenu nyinyi tu. Ndio maana ya kutangulizwa hiyo ilaikum, yani sisi ujio wetu hapa ni nyie, tumekuja kuwaelekeza masala muhimu, muache kuabudu masanamu, mumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Nyinyi mna inadi, mna kufuru, mna shirki. Sawa eh? Wale wakafanya haraka kuwakadhibisha, wakawajibu qalu, wakasema ma antum illa basharun mithluna, nyinyi si lolote isipokuwa ni watu mfano wetu. Hichi kitu kipo sana. Ma antum illa basharun mithluna, nyinyi ni kama sisi tu binadamu. Yani walikuwa wanataka aje mtume malaika hivi au kiumbe mwingine. Na huu ugonjwa binadamu wa leo pia bado tumeurithi, tunao. Unamkataa mtu kwa sababu tu ni wako, kwamba atatuambia nini huyu, tulikuwa naye huyu, simecheza naye mpira Shafidi huyu, atatuambia nini? Ipo haipo hiyo? Na Waswahili ndio wana neno lao mara nyingi, mtume afanyaje? Akubaliki kwao. Wameligeuza hilo neno kwa maana wewe ukifanya kazi ya Mungu au yoyote pale pale kwenu ukubaliki. Tunaiona hiyo. Hasa sisi tunaofanya kazi katika miji tuliozaliwa na kukulia, ndio kabisa ukitokea hivi tena mtu anaona raha kukuita ile jina lako Shabani, au yeye mwenzio sasa hivi shekhe imamu hivyo. Kweli zamani alikuwa anaitwa Shabani, alikuwa nani, umecheza naye mpira kichwa, umevaa kaptula, lakini sasa hivi wewe si fundi magari eh? Wewe si fundi magari na huyu mwenzio imamu. Yeye akija kwako na gari anakuita nani? Fundi. Na wewe ukubali huyu imamu hata kama ulicheza naye mpira. So Shebi kama alikuwa anaitwa Bakari, Beka bwana, ishakuisha hiyo. Mnanielewa? Hii hapa hii. Wakasema ma antum illa basharun mithluna. Nakumbuka nina kisa nichakitoa sana, narudia hapa, changu mie mwenyewe.
Chako mwenyewe.
Kishawahi kuja hapa mtu mmoja niliosoma naye shule darasa la kwanza mpaka la saba.
Usomee shule
Tumeelewa naye? Nilisoma Uhuru Mchanganyiko Ilala, darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo unajua mkishamaliza darasa la saba watu mnapoteana. Sio nadra, sio mara kwa mara ghalibu kukutana na watu uliosoma nao darasa la kwanza mpaka la saba. Unakutana na watu wa chuo, unakutana na watu wa sekondari, lakini wale wa darasa la kwanza mpaka la saba, hebu unao wote wale. Na anaweza kuja hapa ukawa usimjue, maanake sura yake imebadilika, mlikuwa watoto kule. Akija na ndevu zake na kipara, maanake sasa kesha kwa mtu mzima, nywele zimengoka zote hapa, jiwe kichwa chake. Ndo huyu ndio sio? Sasa alikuja mmoja hapa, kulikuwa na harusi, na yeye mmoja katika watu walioleta harusi yeye. Sasa kila akitizama,
ya huyo gidi
huyu atakuwa Walidi tu huyu, sawa. Na mimi nimebadilika, zamani nilikuwa mwembamba alafu mfupi, nilikuwa mwembamba alafu na nilikuwa na utege hivi kidogo, sikuwa hivi.
kweli
Mungu anakubadilisha mtu, ila kuna kitu kimoja hakibadiliki, ukubwa wa macho. Macho yangu makubwa vile vile. Sasa kule manene Walidi. Sasa alipokuja hapa, kila akitizama na akisikia Imam Walidi ndio hiyo, mimi nikamuona kwamba huyu ananishangaa huyu, jinsi ninavyo flow hapa nini. Basi tumeozesha harusi ilipomalizika, akasogea mpaka ewa, macho manene vipi? Nikamwambia utapigwa hapa mwenzio, mimi imam.
Msalie Mtume Muhammad. Umeelewa? Na natoa mfano tu, umeelewa? Yaani hapa hapa Kichangani huyu. Kwa sababu kaona Walidi kajaza watu hivi. Macho manene huyu. Allahu akbar. Mungu anasema qalu ma antum illa basharun mithluna, wakasema mkuwa chochote nyenye ni watu kama sisi tu. Wama anzala arrahmanu min shay'in, na hakuteremsha chochote mwingi wa rehma, hakuteremsha chochote Mungu. Mnatuletea hapa Mungu kasema, Mungu kasema. In antum illa takdhibun, hamkuwa lolote nyie isipokuwa mnaongopa tu, mnatuongopea, hamwezi kuwa mitume. Kigezo kilichofanya wawakatai wale nini? Ule ubinadamu wao. Tusikataane kwa sababu ya ubinadamu wetu au kwa sababu ya kabila moja letu au kwa sababu tulisoma shule moja mimi na wewe, au kwa sababu tunakaa mtaa mmoja mimi. Tusikataane. Kila mmoja sasa anzilu nasa, maana muweke mtu nafasi yake. Anzilu nasa manazi. Tena wakati mwingine inawezekana wewe ukawa mkubwa yule mdogo, lakini kwa nafasi aliyokuwa nayo mkubali. Kama unavyokubali kumwita mtoto mdogo kazini kwako bosi mzee, ilhali kakupita cheo. Na kazi hizi za haki za dini tukubaliane. Imeeleweka vizuri? Isiye maana hata ananiambia nini bwana? Kuna mtu mmoja pia kisha kuniambia, sikiza Walid, nikwambie ukweli. Tena yeye bakti mjomba wangu hivi kidogo. Kanambia ukiwa msikitini nitakuita imamu, ukitoka nje wewe mimi niite mjomba. Nikamwambia sawa sawa. Sibadilishi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alimuuliza baba yake mkubwa, ammi yake Abbas ibn Abi Talib. Abbas nani? Abbas baba yake Abdallah bin Abbas hadha na Abdallah ni baba mmoja mama mmoja, lakini Abbas alikuwa mkubwa, ni mkubwa hata kwa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini huyo aliwahi akasilimu na akawa nyuma ya Mtume Muhammad na ubaba wake. Mnanielewa vizuri? Na siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akataka kutoa elimu mbele za watu. Akauliza hivi, Ami Abbas, mimi na wewe mkubwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Abbas babake, mimi na wewe mkubwa nani? Sikiliza yule bwana alivyo, ila mimi nimetangulia kuzaliwa tu. Mimi na wewe baba usinitie mtihani, mkubwa wewe, isipokuwa mimi nilitangulia kuzaliwa. Hayo ndio mambo. Mpe mtu nafasi yake, umri wako, wenyeji wako, kutangaza kwako hapo sio hoja. Sawa? Hawa wanaiacha haki kwa sababu ya ubinadamu biljumla, kwamba nyinyi ni binadamu tu kama sisi, tutakufuateni vipi? Njooni muiweke vizuri, nyie ni binadamu tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajateremsha chochote, mnatuongopea tu. In antum illa takdhibun. Sawa eh? Wama anzala arrahmanu min shay'in. Sawa eh? Tena wamesema wama anzala arrahmanu. Angalia, walikuwa wanakiri kama Mungu yupo, lakini wamewakataa wale tu. Mmenielewa vizuri? Ile mtu anakuambia hichi kitumbua, ambia kalimati kude, ndio anzala. Wanakubali kwamba Arrahmani yupo, wanakubali kama nani, lakini hawataki wao tu. Mungu atuletee malaika sio. Katika Suratul An'am Mwenyezi Mungu anauliza hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah, ndio Malaika inasema
Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumul malaika
hal yanzuruna illa, hapa nina kikopo changu cha Qur'ani hichi hapa. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumul malaika
ya'tiya ba'du ayati
au ya'tiya ba'dhu ayati rabbika,
yauma ya'ti ba'du
yauma ya'ti ba'dhu ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntadhirun. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Anasema wanasubiri nini kuamini? Wanasubiri waje malaika au iwajie baadhi ya alama za Mungu, ndio kifo eh? Mungu anasema siku hiyo kama wanasubiri kuja malaika hawaji. Wewe hapo ukikaa unasubiri aje nani? Haji kuja kukuongoza. Atakuja huyu huyu Walidi aliyomchagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakaa mpaka muda wake ukisha, atamleta mwingine, lakini malaika haji. Ni nani? Huyu huyu Walidi. Anasema hatari yake, kama mnasubiri aje malaika kitawakuta kifo bwana, mtakufa bwana. Ndio baadhi ayati rabbika. Nyie mnasubiri aje malaika, mnasubiri aje Mungu eh? Hawaji hao, watakuja hawa hawa. Na kwa kusubiri kwenu, kwa sababu siku zinakwenda, kifo kitawakuta. Kifo akiwa anasema yauma yati ba'dhu ayati rabbika, siku kitakapokuja kifo. Baadhu ayati rabbika, hicho ni kifo, sawa. Siku ambayo kifo kitakapokuja na nyinyi mnasubiri aje Mungu au malaika, ndo mkajidai sasa mnaamini, ilhali mnafanyaje? Mnakufa. Manake kila anayekufa huwa anataka kutoa shahada. Mwenyezi Mungu anakataa shahada ile, anasema la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu. Siku hiyo nafsi yoyote, la yanfa'u nafsan imanuha, hakuna nafsi yoyote itakayonufaishwa na imani hiyo ya wakati wa kufa ambayo haikuwepo kabla ya leo. E bwana, usingojee kuamini wakati wa kufa, usingojee kuamini wakati wa kufa, usingojee, kwa sababu imani ile wakati ule haisaidii. Sawa? Au imani ilikuwepo kabla ya kufa, ulikuwa unaamini kwamba Mungu yupo kama hawa wanaamini, sawa, lakini imani ile ma kasabat khaira, haijachuma kheri. Imani ipo lakini lazima ichume, yani imani lazima ijaze jaze mambo. Iwe imani yako ina swala, imani yako ina swaumu, imani yako ina hija kama una uwezo, imani yako ina zaka kama una uwezo, imani yako ina vikorombwezo korombwezo. Lakini imani nyeupe isiyokuwa na ibada, imani nyeupe isiyokuwa na utendaji, la yanfa'u nafsan, haimnufaishi yoyote. Mmenielewa vizuri? Wako wengi wana imani tena toshelezi, imani kubwa, humwambii chochote, na jina lake zuri, anaitwa Sharifu Abdul Ghani, lakini aswali kabisa. Na ukimuuliza dini gani wewe Sharifu Abdul Ghani, wewe kwa umesikia mimi naitwa Pascali, mimi naitwa Sharifu Abdul Ghani. Muislamu manake. Uislamu wetu uwe una swala kila siku mara tano. Uislamu wetu lazima uwe na swala kila wengi wengi hatuswali. Tunangoja Ramadhani kama ndio msimu wa kuswali. Tena Ramadhani za mwanzo mwanzo, Ramadhani ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna wengine tafuta akifika Ramadhani ya 10, qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Kaanza kwa kasi huyo. Mwingine atajitahidi, atakwambia leo tunaugawa mwezi. Ramadhani ya 16, qalu inna lillahi. Yani, na ukitaka kujua, tizama siku ya kwanza tulivyoanza darasa hili na leo.
Nilisema
Nilisema Hii sio desturi kila siku. Ramadhani ni kuongeza nguvu ya, lakini sio ndo tunaanza kuswali. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ilikuwa anafanya kinyume na sisi. Mwanzo ilikuwa anaanza Ramadhani taratibu, anaswali swala tano, lakini mambo yake anayafanya taratibu. Ramadhani inavyo kasi, alichokifanya leo mwezi mosi fanya mbili, ikiendelea, yani kile kile. Kama anasomesha darasa kwa mfano natoa siku ya kwanza aya moja, siku ya pili atapiga, siku ya tatu atapiga aya tano. Yani kadri Ramadhani inavyokwisha yeye ndo anaongeza mzigo. Ole wako ukutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho, ndio utampenda. Anahama kabisa nyumbani, anahama ile kumi la mwisho likianza tu nyumbani, basi hana haja ya mke huyo, hana haja ya chochote. Nyumba yake msikiti, kitanda chake msikiti. Hadithi ya shuddul mizara, na ukali msuli wake, anafunga habari chini, hakuna tena. Ndo kinaya ya shuddul mizara, anakifunga vizuri. Masala ya Mwajuma basi kumi la ngapi? Wayahjuru ahla, na anawahama watu, wayastaiqidhu, lakini pia anawaamsha, hamna kulala. Kumi la ngapi? Mwisho ndo tuko maji selemba kabisa hivi. Unajitizama kwenye kioo za Ramadhani ya mwaka huu imenitoa mtu mmoja mwaka jana za Ramadhani hii imenitoa six pack. Huko mwisho mwisho huku kuanzia sasa ndo changanya. Kama unasoma juzu, soma juzu tatu. Kama ulikuwa unakaa msikitini saa moja kama saa matatu, kadri Ramadhani inavyokwenda wewe ongeza. Kwa Mtume anaanza taratibu, lakini kadri Ramadhani inavyokwenda yeye ndo anachangamka mpaka unasema Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukweli wa kumfuata. Kwa hiyo wale wakataa wale tu, wa anzala rahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Qalu, wale mabwana wakasema rabbuna, huyo mlezi wetu Mola wetu, ya'lamu, ndio qalu rabbuna ya'lamu, wakasema Mola wetu sisi anajua vizuri, inna, kwamba sisi, ilaikum mursalun, kwamba sisi tumetumwa sisi kwenu nyinyi, nyinyi msitukatae, sisi tumetumwa kweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbele, wama alaina illa albalaghul mubin, kuna juu yetu sisi, hatuwezi kumfunga mtu jela, hatuwezi kumfunga mtu kamba, hatuwezi kumlazimisha mtu. Wama alaina illa albalaghul, hakukuwa juu yetu isipokuwa kufikisha waziwazi. Tunafikisha tu jamani, tumetumwa na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anajua. Wama alaina illa albalaghul mubin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil kutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa akirra min ridha minka al-uyun wa khudh anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun wa firitur anta kiram satar. Wa salatullahi takhshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi.